Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Niko radhi kupoteza chochote, niko radhi kufanya lolote, mi siko radhi kukupoteza wewe, iwe ni kwa sababu yako wewe. Baba na mama yangu kila siku wananiuliza, nakosa la kuwajibu, maana naogopa nitawaliza.
Mambo, karibu tena. Nimekusogezea story ambayo inamuhusu dada wa Diamond Platnumz, Bibi Esma Platnumz, Mrs. Msizwa OG. Sasa bwana, kuna taarifa mbalimbali ambazo zinamuhusu Esma Platnumz ambazo zimeendelea kuwa trending katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini habari njema na kubwa zaidi ambalo linamuhusu Esma ambalo limeweza kupewa kipaumbele ni kwamba Esma bwana ni mjamzito. Tunafahamishwa kwamba Esma ana ujauzito takriban kama miezi miwili na inshallah mwakani Mwenyezi Mungu atamjalia atajifungua. Si mbaya, si tunampongeza, ingawa kwa Esma imekuwa ni jambo la siri ambalo amekuwa akilificha ficha kwa sababu anahisi watu wengine katika mitandao haliwahusu, umeona eh? Lakini watu wake wa karibu wamekuwa wakimtania na kumwambia Mama K, hebu tulizana Mama K hivi, yani komenti za Mama K zimekuwa nyingi sana. Sasa siku ya leo Esma alikuwa na utani fulani hivi na Steve Nyerere ambao ulithibitisha kwamba Esma ni mjamzito. Nikasema si mbaya, niliwahi kukwambia ni taarifa ambazo tunaendelea kuzifuatilia kwa karibu, endapo zitajaa katika mitambo yetu basi tutakuletea, utazipata kwa umakini zaidi. Sasa Esma aliposti picha ambayo ilikuwa ikimuonyesha amevaa kigauni fulani cha lesi, ambayo hizo lesi anaziuza pale dukani kwake, na picha hii ni ya zamani kwa sababu alikuwa bado sio Esma huyu tunayemwona sasa hivi anavaa magauni magauni, amejaajaa sana. Kwa hiyo alipoposti ile picha, Steve Nyerere akamuuliza, shemeji, hii picha ya zamani sasa hivi si umetuna au yani kitambi au nani? Kwenye utani utani ule, Esma akamjibuje, shemeji, leo si ni siku ya TBT au umesahau shemu? Akimaanisha kwamba shemeji, hii picha ni ya zamani, sasa hivi si umetuna una kitambi, akimaanisha ujauzito. Esma akamjibu, shemeji, leo ni TBT, Throwback Thursday, picha watu wanakuwa wanaposti zile za zamani, matukio ya zamani zamani, au umesahau kama leo ni TBT shemu? Akimaanisha kumbe ile picha sio ya leo. Na ndio ukweli uliopo, kwa sababu picha sasa hivi za Esma ambazo wakipiga na kuposti hapo anakuwa amevaa mabaibui, madash dash, tumbo lisionekane kwa haraka. Sasa Steve akaenda kujibu, okay, maana ninavyojua tayari. Nikashangaa tena mambo yamekuwaje? Esma akajibu, wewe ulisikia wapi? Wewe ulisikia wapi? Ukawa ni utani wao ambao unaendelea. Kwa hiyo dhahiri imethibitika kwamba Esma ni mjamzito kwa taarifa ambazo zimeendelea kuwa trending katika mitandao. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akimjalia atakuwa amepata mtoto wa tatu kama atajifungua salama, kwa sababu tayari Esma ana watoto wawili, ana Tahia lakini pia ana Taraji, na watoto hawa wawili kila mtoto mmoja na baba yake, na huyu atakayezaliwa atakuwa pia na baba yake ambaye ni mume wake wa sasa hivi Mr. Msizwa. Umenipata eh? Na takriban kama huu unaenda mwezi wa tatu toka walipofunga ndoa Esma na mume wake Mr. Msizwa. Kwa hiyo tunawatakia kila laheri kwa Mwenyezi Mungu akawajalie ujauzito wake ukue vizuri, usiweze kumsumbua sumbua mambo ya mabed rest sijui manini, ujauzito ukae vizuri. Yaani unajua ile kuna ujauzito fulani mtu unakuwa hata uwazi kama una ujauzito eh? Lakini kuna mwingine leo unaumwa, kesho sijui mgongo, kesho kutwa kiuno sijui nini. Esma, sisi tunakuombea heri ndugu yetu, ujifungue salama, basi ndo tunachotaka. Na Esma amekuwa ni mtu ambaye mara nyingi amesema anatamani sana kupata mtoto wa kiume kwa sababu tayari ana watoto wa kike wawili. Kwa hiyo kwa sasa hivi dua zake zipo kwa Mwenyezi Mungu kumuomba ampatie mtoto wa kiume. Kwa hiyo sisi tunamtakia kila laheri na tunamuombea basi Mwenyezi Mungu akamjalie ile dua yake anayoiomba ya kupata mtoto wa kiume kaweze kutimia. Lakini mbali na stori za Esma kuwa mjamzito, jamani, kuna habari zingine zinasambaa katika mitandao kama vile sio nzuri tena zinamuhusu Esma. Inakuwa nashangaa jamani, mbona mnamfanyia hivi Esma jamani? Inasemekana lakini eti Esma na mume wake Msizwa wameshaachana. Haya mambo ni mazito. Kuna siku Diamond Platnumz aliposti picha, kuna mtu akaenda kucomment, yani dada zako hawaolewagi wakatulia, wanaachwa tu. Diamond akajibuje? Akiachwa hii ataolewa nyingine, hata zifike 10, dada zangu wana nyota.
Umeona eh? Kwa ile comment ikaga ina trend ina trend nini, watu wakanasema ah, yani Chibu naye kwa hiyo anafurahia kuona dada zake wanaolewa kila siku. Akasema dada zake wana nyota, kuna watu wanazeekea nyumbani hata ndoa moja hawana. Lakini taarifa ambazo zimeendelea kutrend katika mitandao ni kwamba Esma na yule mume wake Mr. Msizwa ni kwamba hawako pamoja. Nimeona posti hii ameiposti Malkia wa Kuchamba, aliposti picha ambayo ameunganisha mbili, picha ya Esma na Msizwa wakiwa wamevishana pete ile siku ya kuvishana pete, lakini picha ya harusi ya Esma akaandika chali chanu, alafu akacheka kwamba ni ndo kwanza penzi limekufa. Kuna mtu mmoja alicomment pale akasema kwamba mimi sijui kwa nini nikisikia watu wameachana wanandoa wala sishangai siku hizi. Before sijaingia kwenye ndoa nilikuwa nashangaa kweli kweli, ila nao hata naona kawaida. Malkia wa Kuchamba akasema kwamba same here, yani moyo umekufa ganzi kabisa, hata sishtuki kwamba na mimi vile vile kwamba hata yeye yani hashtuki siku hizi kwamba itakisikia watu wameachana ambao wameingia katika ndoa haoni ajabu. Huyo mtu yeye alishaingia katika ndoa akaachika, ndio maana aliweza kuacha hiyo comment kwamba yeye akiona watu wameachika wala ashangai. Kuna siku Esma alikuwa akijibu comment za mashabiki zake, haswa alivyokomentiwa kuhusiana na yeye na mume wake kuachana. Alijibu vitu fulani ambavyo havikuleta maana katika mitandao, watu walianza kuvifikiria. Akasema yeye sio wa kwanza wala wa pili kuachika, na hata akiachika hii ataolewa na mwingine, na hata akija mwingine akaachana naye ataolewa na mwingine tena. Ni jambo ambalo ameshalizoea. Kwake haoni ajabu kwamba aliachika kwa baba yake Tahia, akaja akakutana na Petit Mani wa kuache, akaachana na Petit Mani wa kuache, sasa hivi yupo na Msizwa, ataachana na Msizwa, atakuja mwingine after Msizwa. Watu wanajiuliza sasa, kama ni mjamzito kwa nini wanaachana na Msizwa? Unaambiwa Esma amekuwa ni mtu fulani. Hata kuna ndugu yake mmoja siku moja alimwambia punguza kisirani na gubu na jeuri ili uweze kudumu katika ndoa zako. Kwa hiyo Esma inavyoonekana ni mtu fulani ambaye amekuwa na kisirani, gubu na jeuri. Kwa hiyo bwana Msizwa kama vile haeleweki. Juzi kati hapa Msizwa alimpostigi mke wake yule ambaye anasema anaitwa Mama Melo ambaye anaishi kule Afrika ya Kusini, na ikaonekana kwamba Msizwa amemmisi sana mke wake. Alivyoposti hiyo siku Msizwa amemmisi mke wake, Esma akaposti amepamisi nyumbani kwao. Watu wakasema mtu kamposti mke wake amemmisi, wewe umemisi nyumbani kwenu, it means kwamba ufurahii kuona mke mwenzio anapostiwa, kwa hiyo unataka kurudi nyumbani. Umeona? Ilikuwa ni miongoni mwa story ambazo zilizungumzika sana hiyo siku. After hapo, kadri siku ambavyo zilizidi kwenda stories zikawa nyingi, lakini sasa hivi ukipita katika page ya Msizwa amepunguza sana kumposti Esma. Sasa hivi yuko busy anaposti watoto wake au ambao amezaa na wake zake wengine. Kuna mmoja anaitwa Melo, sijui mwingine anaitwa nani, anawaposti posti. Na toka mipaka ya Afrika Kusini ilipofunguliwa tunaambiwa Msizwa alishaenda kule, anarudi Tanzania, ni zamzam kama ndoa ambavyo inamtaka kuwa na zamzam. Kwa hiyo bwana, mambo ni mengi, muda hautoshi. Taarifa ambazo zinaendelea kutrend katika mitandao ni kwamba ndoa ya Esma imevunjika. Inasemekana, lakini ni story ambazo zimeendelea kutrend. Tunaweka sawa hapo sababu utasikia we Fatma ulithibitisha kipindi wanaachana. Hapana, sijathibitisha. Ni miongoni mwa story ambazo zimeendelea kujadiliwa katika Instagram page za wale ndugu zetu wadaku wadaku wengi, na siku zote wanasema lisemwalo lipo, kama halipo laja. Kwa hiyo wale wadaku waga mara nyingi wanapewa taarifa na watu wa ndani. Kwa hiyo inasemekana kwamba Esma na mume wake wameachana. Takriban ni miezi mitatu sasa toka walipofunga ndoa yao, ilikuwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo mbona mapema sana jamani, mwezi wa 7 tena hapa sasa hivi mwenzetu tena mambo yamekuwa hayo. Ndoa ilifungwa mwezi wa 6 mwishoni, lakini mwezi wa 7 ikafanyika ile sherehe. Sasa hivi tena tunaambiwa pindu kachali, ndoa imevunjika jamani. Esma ndugu yetu, sije kawa kweli, sisi tunamwombea heri bwana. Wale mtoto pamoja, unajua raha ya kulea mtoto baba na mama. Haya mambo tena, huyu naye akalelewe Madale baada ya kulelewa pale kwenye ule mjengo wa Esma, ule mghorofa. Mbona kama watakuwa wanamnyima haki huyu mtoto mwingine tena jamani. Yani unajua mpaka unafikia wakati unawaza. Kaka yake Aisha sema dada zake wana nyota ya kuolewa. Akiachika kwa Msizwa ataolewa kwingine na atamfanyia sherehe kubwa ili roho ziweze kuwauma. Mpo hapo? Bwana nisiwe mzungumzaji sana. Hiyo ndio story ya Esma ambayo tulikuwa nayo. Nikasema si mbaya nikufahamishe kwamba Esma ni mjamzito, lakini kuna tetesi ambazo zinasema Esma ndoa yake imevunjika. Tunaendelea kuzifuatilia kwa ukaribu, endapo zitathibitishwa basi tutakuletea kama taarifa rasmi. Sasa hivi tumekuletea kama tetesi. Kama zitathibitishwa na Esma mwenyewe au Msizwa, tutakuletea kama taarifa rasmi. Kubwa zaidi ni wewe kuendelea kukaa na YouTube channel yetu. Kuna mengi sana ambayo tumekuandalia. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Naitwa Fatma, wakati mwema, kwa heri.
Safari ndefu ya mwanadamu ni maisha na mapenzi, awe mke au mume, mara moja kubahatika maishani mwako.
Matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.